Mimi nimeota macho, Mungu kanijulisha kifo cha babangu. Baada salati subhi nimelala kabisa, nasikia sauti, nenda kachukue maiti yako Temeke. Nimefika, amekufa babangu. Sio ndoto za mzunguko, taarifa rasmi. Kwa sikio langu nasikia sauti. Nani anasema sijui. Nenda kachukue maiti yako Temeke. Mimi nilikuwa nageuka ubavu wa pili. Nimenyanyuka. Nafika getini na kuta shangazi zangu wanatoka. Mimi mtume? A'udhu billahi min dhalik. Sitoke mtu kuniita mtume. Mungu kaamua kunijulisha hili kwa njia anayoijua yeye. Na ikuwa katika ile aina ya pili, adghathu ahlami, ilikuwa ni kitu OG. Nilikuwa na rafiki yangu sana, kuna baadhi ya watu wanamjua rafiki yangu sana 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 sana, lakini pia kaka yangu kwa sababu alinizidi umri, Hamisi Mkungwe, rafiki yangu sana. Yule bwana alikuwa anaumwa usiku, mimi nikaota kabisa, muombe dua rafiki yako, lakini haponi huyo. Nimeota hivyo. Nikamwambia baba, bwana mwanao huyo haponi. Nimeota kadha kadha. Acha ndoto hizo, usiseme, acha. Nikamwambia kwa kuwa mzee kanikataza, nikaacha. Ilimchukua sijui miezi miwili, miezi mitatu, kafa. Wewe kwa akili yako utatafsiri unachokijua wewe. Kuna adghathu ahlami. Ukaota aliali anafungwa tatu, kaja kafungwa yule mwingine. Hii adghathu ahlami. Makosi uliota aliali anafungwa tatu, aliali kashinda yeye. Na wengine walisema wale wengine wanapata tatu moja, kinyume chake mayai matupu. Hizi ni adghathu ahlami. Kaja shetani kakupuliza puliza na nini, utoke asubuhi na furaha, wewe watatoki wale masafu ya bwana mtume tena wala iwa bilai. Kumbe kaja shetani kakaja kakujambia jambia masikioni, kakuonesha sicho, asubuhi unatoka unatamba. Na wale wazee wa kamali wakabeti, ili mradi tu dhambi zizidi, si ndio kazi ya shetani? Matokeo watu wametoka wanasonya, kila mmoja akatoka na lake. Bure inaua, hatukubali. Wakome kabisa kuweka bure. Ana huku wengine nini? Tumepiga mwingi kasoro alikuingia tu. Kila mmoja karudi na maneno yake. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Bali daraka ilmuhum fil akhirah, bali imegota mwisho elimu yao fil akhirah. Imma unaifanya hiyo fi takhsisia kuhusiana na jambo la akhira. Bali daraka ilmuhum, bali imegota mwisho elimu yao, ujuzi wao umefika mwisho. Ujuzi wa nini? Fil akhira, kuhusiana na jambo la akhira. Na imma utaifanya hiyo fi, hiyo ni naiba kwa wale ambao wanakubali wataalamu, alhurufu tatanawabu kama tatanawabu dhurufu. Kwa itakuwa bali daraka ilmuhum fil akhira, ay bil akhira, bali imefika mwisho elimu yao kwa sababu jambo lenyewe la akhira. Bil akhira inakuwa sababia kwa sababu jambo lenyewe la kinini? La kiakhira, hakuna mtu atakayeweza kulijua. Kwa elimu yao lazima ifike mwisho. Ingekuwa mambo ya kidunia pengine mungejua, lakini fil akhira bimaana bil akhira, kwa sababu jambo lenyewe la kinini? La kiakhira, hawezi kufika mtu kujua itakuwa saa 3:30 kiyama. Jambo la kiakhira hilo kila mmoja elimu yake lazima ishie njiani, huwezi kujua. Imetajwa katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa katika Sahih Muslim, kwamba kiyama ni siku ya Ijumaa. Saa ngapi? Na Ijumaa ya mwaka gani? Ya wiki gani? Mwezi wa ngapi? Hakuna atakayejua. Hata wazee wa zamani waliposikia kiyama Ijumaa, Akina mama wakaimba kwenye zikiri huko, kiama hicho kitakuja mchana na siku hiyo ya Ijumaa. Wanatembea na bendera wanachangisha ziara. Kiama hicho kitakuja mchana na siku hiyo ya Ijumaa. Sasa Ijumaa gani hawajui. Wengine wanachelega umo umo tena kwenye zikiri yenyewe. Unaona kama wanazikiri wengine tena wanachegenda umo umo. Ah, wanafahamu mchezo ni sina kaida kuna adhimu watu wenyewe wanawake. Wewe mwanamke anaaminika. Shehe hata akiwa mama yako siamini sana. Mwanamke aaminiki moja kwa moja, mwanamke anaheshimika tu. Yaani mambo mawili tofauti eh. Mwanamke anafanyaje? Anaheshimika sana, kikuaminika. Si nimesema juzi, usishangae mama yako ndo akawa anamtoa binti yako kwa siri aende kwa bwana. Wai kurudi ukija wewe tupia jiwe tu. Mama ndo anamtoa binti yako. Katoka tokaje humu ndani, ujue mamako anajua. Na ukifanya maskhara, mkeo naye atadalaliwa na mamako. Anajifanya kama aoni, wakati anatoka anageukia huku. Kama kalala, kumbe kashajua mchongo wote. Alafu asubuhi, wewe ulitoka saa ngapi? Maana baba kashauliza, baba kashafuma hilo. Na anajifanya wewe ulitoka saa ngapi? Toto mshenzi wewe. Anakuwa kama yule alikuwa anagombelezea ugomvi yule. Watu wanagombana, jamani mambo gani? Jamani muogopeni Mungu. Hii Ramadhani, huko anamuonyesha mwenyewe, hii Ramadhani haifai ya mambo mengine. Kumbe ndo anataka ule ugomvi uendelee. Watu mnafunga, watu mnaswali, mnagombana gombana jamani, mambo hayafai kabisa. Si vizuri hivyo. Unaona? Anachochea ndo mama kama huyo. Maalesh. Fil akhira imma fi takhsisia na imma hiyo fi imewakilisha bau na bau itakuwa sababia. Bal hum fi shakkin minha, bali hasa wao makafiri fi shakkin, wamo ndani ya shaka kubwa, minha, kutokana na jambo hilo la kiyama, wanashaka nalo kweli kweli. Bal hum minha amun, bali hasa watu hao kutokana na jambo la kiyama, amun, ni vipofu, hawalioni ukweli wake, hawalioni ukweli wake kwamba ni waqia. Idha waqa'atil waqia, laisa laha min dunil nini, laisa liwaqatiha kadhiba khafidatur rafi'a idha rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha wa kuntum yani unakwenda mpaka laisa min dunillahi kashifa. Almuhimu kiyama la mahala, yani utarukaruka kama maharage kwenye sufuria jikoni, lakini itafika siku lazima tufe, tuzikwe, tutafufuliwa, alafu hisabu hiyo live. Si mnaona nilivyokuwa hodari wa kupanga maneno au nyinyi mnabisha? Amuone kwa mimi hodari wa kupanga maneno? Mmeona eh? Alafu kwa taarifa yenu nitakufa. Wallahi tena nakufa. Ulimi Mungu anaufunga unde mpaka nikitaka uji siwezi kusema, na pengine nikiletewa uji sitoweza kuunywa. Mungu ishafika wakati kafunga uhodari wote wa maneno ya Mziwanda, kwisha habari yake. Kesho mabwana, baada salati adhuhuri ndio maziko ya Muharrami Mziwanda, vidume vinakaa mbele. Allah Allah la ilaha illa Allah maulana. Wauni wametoka kwa chakula vitu sali ya mtume. Ona, jembe letu mwanetu, jembe letu, da we acha tu. Mungu kashagimua, huna ujanja. Wewe una raha tu, wanakufa wenzio. Unaona raha eh? Wanakufa wenzio, itafika zamu yako. Wa idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam annaka ba'daha mahmulun. Na ikitokea siku umepeleka makaburini, umebeba jeneza, fahamu na wewe ipo siku utabebwa. Fa'lam annaka ba'daha, na wewe siku utabebwa. Ona mimi nipo hapa nitaishi tu mimi. Mimi nakufa wallahi wa billahi nakufa. Mimi nakufa. Maana nikikwambia usema niloga, mimi najitaja mwenyewe. Na kama siku yangu bado, kesho mtaniona tena darasani.
Lakini mtu ukimwambia utakufa unanichula, mimi nakupeleka polisi. Shekhe, we hata ukiambiwa unakufa mara 100 kama siku bado ufi. Walan yuakhira Allahu nafsan idha, lakini ikifika uchelewi hata sekunde. Wewe tuswalishe tu Sheikh Musa na rasti yako. Siku utaenda kusomea mbele ya safari hiyo. Hiyo unayosemaga Sheikh Musa na aya naipenda hiyo, sijui anajua naye atakufa. Ilamu annama alhayatu dunia laibun wala, anaipenda Sheikh. Mbona bwana anatangazia habari ya kufa kufa tu? Sheikh Maisara naye ana aya yake, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fi samaa tu'ti ukulaha kulla hin. Alafu alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan khabitha kashajaratin khabitha ujtuthat min fawqi al-ardi ma laha min qarar yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli fil hayati dunya. Anasemaga Sheikh Maisara kikanywe sana, jamaa anapenda kukumbuka kufa lakini fresh. Lakini watu wengine kwa sababu hajui kinachosema, mwanangu sauti tamu tamu hakutangazia kufa wewe. Mungu ikifika siku yetu ya kuondoka atuchukue vizuri. Pananoga tuache hapo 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 ili tupate maswali matatu ya fasta.